Yuboxtv.
Nimefika, nimeona na tuko na mwenyekiti wa kata na baadhi ya viongozi. La kwanza, agizo langu la kwanza ni mwenyekiti wa mtaa atapisha uchunguzi, maana yake mtendaji, mwenyekiti wa mtaa hatafanya shughuli za mtaa mpaka hapo uchunguzi utakapokuwa umekamilika. Kwa sasa mihuri na shughuli zote za ofisi za mtaa haruhusiwi kufanya. Inaonekana kweli kuna kesi, ipo kesi kati ya watu watatu na mlalamikaji ambayo inaendelea dhidi ya ardhi hapa. Kesi hii uko uamuzi wa mahakama ambao umetaka pande zote katika kipindi hiki kuacha shughuli za ujenzi au kukata miti, kufanya shughuli zingine zozote za maendeleo. Upo uamuzi, na msimamizi wa maamuzi ya mahakama ni sisi watendaji wa kiserikali kwenye ngazi za chini, lakini tumewacha kama unamuona huyo mtu anaendelea na upauaji. Lakini baada ya kesi kuna mtu ana hati ya ile eneo. Baada ya kesi hao watu wanakuja kuvunjiwa nyumba zao, wanakuja kusema serikali haijawasaidia wakati wanavunjiwa nyumba. Tunazo kesi nyingi. Kesi ya mwisho ni imetokea hapo Majoe. Nyumba nyingi zinavunjwa kwa sababu watu wameshindwa mahakamani. Sasa tunakwenda na leo hii tunazalisha idadi ya nyumba kuwa nyingi zaidi. Hivyo kwa kipindi hichi mwenyekiti wetu kwanza wa mtaa, kwa sababu ndio inaonekana ameshiriki kuuza hivi viwanja, ndio ameendelea kugawa. Ili asiendelee kugawa, basi yeye atatupisha na nitamtafuta mtu ambaye atakaimu hiyo nafasi. Kwa sasa ni wasihi wale wakazi wote wa mtaa huu ambao wanajua wako kwenye huu mgogoro watulie hivyo hivyo walivyo, wasije wakaongeza ujenzi. Kwa maanake mwisho wa safari wakishindwa kesi, watu waliowauzia watapata hasara kubwa sana, na baadaye watakuja kusema serikali ilikuwa wapi. Hivyo serikali tumekuja kuwaambieni kwamba katika kipindi hiki ambapo kesi iko mahakamani, tuache uamuzi wa mahakama uje. Baada ya uamuzi wa mahakama, kila mtu ambaye ana haki yake ya ujenzi ataendelea naye. Atakayekuwa ameshinda ataendelea naye, atakayeshindwa basi ataona mwenyewe kwa wakati huo nini kinaendelea kufanyika. Ila kwa sasa, mtendaji, wahakikishe wote hawa ambao wako kwenye eneo ambalo uamuzi wa mahakama huu hapa huu,
Ndio.
nenda kawaambie, kamfikishie kila mmoja kwamba jamani, eneo hili ambalo mnafanya ujenzi, uamuzi wa mahakama ndio huu hapa.
Sawa. Sawa.
Atakayeendelea kufanya anafanya kwa riski yake mwenyewe, asije akasema serikali haijamwambia. Waandikieni barua, wawekeeni nakala ya huu uamuzi, ili kila mtu asije akailaumu serikali mbele ya safari. Leo hii tunapata lawama baadhi ya maeneo, kumbe kwa ajili ya ubovu wa viongozi wetu. Hakuna mtu ambaye angeweza kuja hapa akaamua kujijengea. La hasha, hawa wote hawa ambao wamejenga ni sisi viongozi wa serikali ya mtaa ndio tuliowaidhinishia, tukaonyesha eneo hili ni salama. Kumbe eneo hili lina mgogoro. Watu hawa hawana hatia, hatia iko kwetu sisi viongozi.
Lazima si unaenda pale unapigiwa muhuri mbili, haki yako.
Wamejenga leo hii, wamekopa pesa, alafu leo hii wanapewa eneo ambalo hawajui.
Mtu unajenga.
Ni wasihi kwa sasa tuache maendeleo ya kuendeleza, ili tuone hiyo itakuwa rahisi kuzungumza na atakayekuwa ameshinda, lugha gani utatumia. Lakini pia viongozi wangu, mwenyekiti wa kata, tuangalie maeneo yote.
Naam.
Kata hii na baadhi ya maeneo kumekuwa kuna hiyo tabia, na mahala pengine watu wanauza mara mbili mara tatu, anamuuzia mtu wa kwanza, anakuja anamuuzia mtu wa pili, anaenda anamuuzia mtu wa tatu. Sasa imekuwa tabia kwa baadhi ya wenye viti wa mitaa. Ni wasii wenye viti wangu wa mitaa, hii biashara ya kuuza ardhi hapana. Mwenzenu anaenda na gawa maeneo ambayo tayari yameshaonekana, tayari kuna hukumu, maamuzi ya mahakama yamesema, na msimamizi na mtekelezaji wa maamuzi wa mahakama ni sisi serikali. Hutegemei hakimu aje hapa aanze kusimamia uamuzi. Ni sisi viongozi wa serikali wenye wajibu wa kusimamia maamuzi ya mahakama, kwamba mahakama imeamua hivi, subirini mpaka uamuzi mwingine wa mahakama. Basi ni wasihi jamani, maamuzi ya mahakama ni hayo. Mtendaji, andika barua, tengeneza barua draft, andika, toa nakala ya uamuzi wa mahakama kwa kila mwenye nyumba anayejenga. Akijenga anajenga kwa riski Riski yake, asije akafika mbele ya safari akasema serikali hatujamwambia. Tumemwambia uamuzi huu wa mahakama. Lakini pia ni wasihi watendaji, ni marufuku eneo hili ambalo tayari linaonekana lina changamoto ya migogoro na uamuzi wa mahakama upo, kuacha watu kuwauzia ardhi.
Sawa.
Msiwauzie ardhi eneo hili ambalo tayari lina mgogoro. Tafuteni maeneo mengine ambayo hayana mgogoro.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.